Okay, kama vile mjuavyo, kwa majina naitwa Heart of Lion. Mimi sasa saa hii nataka nikuambie kwanza Gachagua, ambaye sasa wewe unasema ati haujaiona wale watu wanavua mtu wao. Wacha nikukumbushe nyuma, nikurudishe nyuma Gachagua. Wewe ndo ulikuwa unavua Uhuru uchi wake, na hizo wakati wewe ndo ulikuwa unaongoza hata watu wamgeuke Uhuru, mkaanza kusema ati hii wakati mnaenda kuaibisha Uhuru. Umesahau chenye ulifanya ile wakati. Wacha tukuambie Gachagua, wanasema toa kenye kwa macho yako kabla utoe kwa macho ya mwingine. Toa kwenye hiyo, ndo tunakwambia, tunakukumbusha nyuma. Mimi hata nasema hivi, na sioni nini Gachagua unalalamika. Jua chenye ulipanda ndo unavuna. Hata saa hii Kimani Ichung'wah, hao sasa ndo unakuja kusema sijui watu wamekugeuka. Wanafaa kukugeuka. Maana kwa nini Gachagua, wewe ndo ulikuwa mmoja mwenye ulikuwa unaongoza kampeni ya kumpinga Uhuru Kenyatta, na yeye ndo alikuwa kingpin wa Central hata mpaka saa hii. Saa hii sasa umeona kimekuramba. Sasa saa hii umeanza kugeuka, unaanza kulaumu watu wako. Jilaumu kwanza ndo uanze kulaumu watu wako. Kingine mi nasema hivi, Kimani Ichung'wah, hata kama umetoka kwa nyumba umekosana na bibi yako, umekosana na nani, wacha kubeba hasira yako kuwapeleka kwa wale watu hata wanakuzidi umri na wanakuzidi na elimu. Wewe ndo mmoja kabisa kabisa, Kimani Ichung'wah, ambaye umekuwa ukipiga huyu Gachagua vita. Wewe ndo ukakuja ukakataza hata Duale wasipatie Gachagua ndege akasafiri. Mimi nashangaa sasa hii Kimani Ichung'wah, ati wewe sasa ndo unasimama sijui kuongea nini. Kimani Ichung'wah, acha nikwambie, wewe ndo adui, wewe ndo adui ya Wakikuyu. Wewe hata ukai wewe Kimani Ichung'wah ukai Mkikuyu, wewe ukai Mkikuyu, maana una roho ingine yenye hata sijui itaitwaje. Wewe ndo ule mmoja ambaye ulikuwa unatumia vijana magoons wakuja wapigane na Gen Z, uliwatumia. Saa hii sasa, wakati Gen Z imekunyamazisha, saa hii umeinua kiburi tena. Kimani Ichung'wah, tunaona umeanza kiburi, umeanza kiburi. Na si wacha tukwambie, ijapo kiburi ipo aibu, na aibu inakuja. Wacha vile ulikuwa unakimbia kwa parliament mbio ukisema muniokoe, hii sasa yenye inakuja ndo mbaya. Umekuwa Kimani Ichung'wah, acha tukwambie, wewe hauna uongozi. Uongozi wako ni hasira na uongozi wako umejaa kiburi na madharau. Tumekuona mpaka zenye unafanya, hata mpaka kwa parliament hapo hivyo, hauheshimu mpaka hata kina mama, hauheshimu hata wale, uheshimu hata uheshimu mpaka kiongozi wako. Wakati moja tukakuona Mheshimiwa Rais amerudi, badala umheshimu unaweka mikono kwa mfuko ukimsalimia, yaani inaonyesha wewe ni bwana kubwa. Wacha tukwambie Kimani Ichung'wah, hiyo cheo tu umepatiwa, unaweza ondolewa hapo anytime, anytime. Wewe wacha mimi ninaambia watu wa Central, huyu mtu anaitwa Kimani Ichung'wah, huyu ana uongozi ndani yake, huyu ana uongozi hata kidogo. Tunakuambia hivi Kimani Ichung'wah, whether you like it or not, wewe hakuna mahali unaenda na au hata urudi hautaweza simama na ukubalike tena. Ile kitu tumeshasema, hakuna vile Kimani Ichung'wah wewe watu watakuheshimu hata kama umekosana na nani. Heshimu watu bwana, heshimu watu. Nilikuona wewe ulikuja ukaanza kusema sijui ati Joho hajasoma, wakati aliongea kizungu ukastuka. Yaani uko na madharau, unadharau kila mtu, unajiona wewe umesoma, unajiona wewe uko karibu na rais, unajiona wewe ndo kuongea. Wacha tukwambie, utapandishwa cheo na kesho utawekwa chini, utawekwa chini. Sasa mimi nashangaa watu wa Central ati mko mnalia, mnalia nini? Ni nini mnalia mkianza kulialia? Hii makosa ni nyinyi mlifanya, ni nyinyi mlisema si uchawi ni maombi. Ni nyinyi mlisema ati mnataka kusema nini? Mlisema mnataka muaibishe Uhuru. Acha niwaulize, na hii kitu naishingi nikiwauliza, wewe mwenyewe nyumba yenye unakaa inaweza anguka kesho. Uhuru huyu ni multibillionaire, ni trillionaire, yeye ni mtu anaweza ishi mahali popote. Nyinyi ndo mlikutana mkakutana mkapeana mapesa huko Karen, mkapeana nini, Nyinyi ndo wenye mlikuwa mnapiga Uhuru Kenyatta, mkaanza kusema ameweka mzee hapo. Sasa leo hii kimewaramba, kimewaumania, mnaanza kusema sijui nini, sijui nini. Mimi nasema watu wa Central, nyinyi ni shenzi kabisa. Nyinyi ndo mlijiharibia. Mjilaumu, msilaumu yeyote. Nyinyi ndo mmeletea Wakenya shida yenye wanapitia leo hii. Nyinyi watu wa Central, nyinyi mliongwa na pesa, mkaingia box, mkatoshea kwa maneno ya William Samoei Ruto. Leo hii yeye ni rais. Sasa leo mnalalamika, mnalalamikia nani? Mwende mlalamikie huko. Nyinyi ndo mmeletea watu wa Kenya shida. Mimi saa hii nikisema mwenye ameletea watu wa nchi shida ni watu wa Mlima Kenya. Hao ndo wameletea nchi shida. Maana muliruka kwa barabara mkianza kusema si uchawi ni maombi, mkianza kucheka. Saa hii sasa mbona mnalialia? Mnalialia nini? Nyinyi mpambane na hali zenyu, mpambane na shida zenyu. Nyinyi ndo mmetuletea shida. Kama mungesikia, ninawashangaa nyinyi watu wa Central sana. Sijui mnakuanga ni kichaa ama ni nini imewaingia kwa akili. Mimi nawashangaa. Mkiangalia mali nyingi hapa Kenya ni yenyu. Nyinyi ndo mainvestor. Lakini huko badala mufikirie, mnakuja tu mnabebwa na upepo. Mnabebwa na upepo wa maneno. Mtawezaje kuchukua mtu kutoka kaunti nyingine, kutoka mahali pengine, mnasema ati ndo mnataka kuwe kiongozi wenyu? Mkachukua Mheshimiwa Rais Ruto, mkasema ati ndo kuwe kingpin wa watu wa Central. Na hapo sasa hiyo Uhuru Kenyatta ako hapo. Hiyo ni kuchanganyikiwa bwana. Mimi naambia watu wa Central, bwana, mfikirie kabla mtende. Hii shida zote mnapitia, kubomolewa manyumba, ni ile kitu mlipanda. Ukipanda mabaya utavuna mabaya. Sasa mlipanda kuchekelea wengine. Saa hii sasa mnabomolewa manyumba. Saa hii sasa mmenyang'anywa Minister of Finance, mmenyang'anywa yote imeenda. Kwa sababu gani? Hamkuwa mnajua yale mnapanda mtakuja kuyavuna hiyo siku inakuja. Leo hii mko na nini? Leo hii mmebaki tu na deputy peke yake. Pia 2027 anachukua mnanyang'anywa. Sasa ni kuenda kaende kaende. Kwa sababu mlikatazwa mkusikia. Mliimba kwa hii barabara. Hata sisi wengine tulikuwa tunajificha. Maana ungejaribu kuongea kitu unapigwa. Leo hii nawauliza, huyo mwenye mlisema ndio wenyu, mbona leo hii mmemgeuka? Mbona leo hii mnasema mumuondoe? Wacha niwaambie, nikiwarudisha nyuma, wakati Moi alipoingia katika urais, kina Njonjo hao ndio wenye walipanga kumung'oa hapo. Same same ni watu wa mlima. Nyinyi watu wa mlima mumeshaingiza hapo Ruto. Same same tena nyinyi ndio mlikuwa mnapanga kumtoa. Wacha tuwaambie watu wa mlima bwana, saa hii mkubali mkatae, ndo muone urais na wapatie miaka 50 mbele, hamtaiona viurahisi. Nyinyi wenyewe ndo mlipanda chuki, na wacha sasa mulilie ndani ya mahindi. Mtalilia ndani ya mahindi kama mchawi, mtalia. Hii wacha niwaambie, mtalia na waambia free, ndo muone, hamtaiona viurahisi. Maana ilipoondoka tu kwa mkono, mkafikiri sasa itarudishwa kwenye, haiwezi. Haiwezi. Huyu mwenye ako nayo hawezi warudishia. Ni kama vile uchukue mfupa kwa mdomo ya mbwa, atakuuma, atakuuma, atakuuma. Saa hii jaribu, mumejaribu mkakuja na Limuru 3 muweze kung'oa Ruto, iligonga ukuta, kwa sababu nyinyi, yeye alivaa ngozi ya kondoo na hamkujua ndani umbwa mwitu. Saa hii sasa mnaumwa kuumwa, mumeumwa, finance imeenda, mumeumwa mafuta imeenda, mumeumwa kuumwa na bado mtaumwa. Hamuna bahati. Mungesikiza mungesaidika, mungesikiza leo ya mungelia. Hata afadhali mungechukua tu huyo mzee mwenye mlikuwa mnasema ni mzee amezeeka, hata afadhali angeshindwa tu na mchukue nini wenyu mweke. Sasa hivi wacha niwaulize, yote mlifanya mnafaidika na nini? Manyumba zenyu zimebomolewa, Mko mnalia, mnalilia nani? Mimi nasema mlivaa hicho kiatu mkaona kimewatosha. Pambaneni na hali zenyu, pambaneni watu wa Central na hali zenyu, pambaneni. Nyinyi wenyewe ndio mlijiletea hii shida. Mnataka nani awasaidie? Sisi hatuwezi wasaidia bwana, hatuwezi, hatuwezi.
Yes, especially sisi kama Waluhya hatuwezi piga 30% alafu hakuna kitu inakuja kwetu.
Sisi kama Waluhya hatuwezi. Hakuna.
Kitu inaenda pahali penye watu hawakupiga kura.
Alafu we wacha tuwaambie, hata we Gachagua mwenye unazunguka zunguka, bro, wewe zunguka tu, zunguka tu, lakini saa hii ati mtu wa Nyanza akupigie kura, ati mtu wa Western, bro, ye huwezi.
Watu wa Nyanza wako wapi? Hamkupigia Ruto kura, lakini nyinyi ndio mnakula mzuri.
Mumetuchezea kwa muda bwana, hii hamtaiona. Hii nawaambia for free, muhesabu miaka 50 ndo mtakuja kuona. Maybe ni vijukuu wa vitukuu ndo watakuja kuona.
Wekeni media, wekeni media.
Inakatiwa wapi?